Happy Simba Day, ikiwa leo ni siku ya Simba, kila kona ni Simba Sport Club. Basi tutoe tu kongole kwa wote ambao wanaifurahia siku yao hii hapa ya kilele cha Simba Day, ambapo shamra shamra tayari zimekwisha kuanza katika viwanja vya taifa, lakini pia kiwanja cha Uhuru, kote kuna shamra shamra, na tunaamini wana Simba wote Tanzania wataenda kuvijaza viwanja vyote viwili. Kama upo maeneo ya karibu, basi unaweza kujiongea kwa kuwa tayari mambo yamekwisha kuanza. Lakini sicho ambacho kimenileta hapa, kilichonileta hapa ni cha Mgana Bernard Morrison ambaye amekuwa sana ametrending katika vichwa mbalimbali vya magazeti kutokana na kile ambacho kiliendelea mara baada ya kusainiwa na Simba huko akitokea Yanga kukiwa kuna mgogoro wa hapa na pale. Basi mara baada ya kutua Simba, tunajua alipokuwa katika klabu ya Yanga alikuwa anavalia jezi nambari 33 mgongoni, lakini Simba Sport Club wameamua kutoa hiyo 31 na kuacha 31, na amechukua jezi ya mmoja wa wachezaji aliyekuwa mchezaji wa Simba Sport Club. Rasmi kiungo mshambuliaji mpya wa Simba Sport Club Mghana Bernard Morrison amekabidhiwa jezi namba 3 aliyokuwa anaivaa beki wa kati wa timu hiyo Mbrazili Tairone da Santos. Hivyo basi ikiwa ni siku chache tangu Mghana huyo ajiunge na Simba Sport Club katika kuelekea msimu ujao akitokea Yanga akisaini mkataba wa miaka 2. Jumatatu ya wiki hii Simba ilianza mazoezi kwenye uwanja wa Simba Mo Arena uliopo Bunju, nje kidogo tu ya jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao, huku mastaa wapya wa kimataifa walioanza mazoezi alikuwa ni Chris Mugalu, lakini pia Larry Bwalya, Joash Onyango pamoja na Bernard Morrison, lakini wote tunaona wameweza kurithi jezi ndani ya Msimbazi. Mghana huyo amekabidhiwa jezi hiyo baada ya Tairone kusitishiwa mkataba wake kutokana na kushindwa kumshawishi kocha mkuu wa timu hiyo Mbelgiji Veni van den Broek. Ndio hivyo nimeona nikusogezee kwa kuwa aliyekuwa midomoni mwa watu wengi alikuwa ni Bernard Morrison ambaye basi watu walikuwa wanajiuliza ataendelea kuvalia jezi nambari 33 ama imekaa vipi, lakini ukweli ndio huo bwana, ameendelea kuvalia jezi nambari 3 na amebadilishiwa jezi ambayo ametoka nayo katika klabu ya Yanga. Basi nipende tu kuwashukuru wote ambao wanaendelea kujoin na sisi ndani ya Dream Online TV. Nitambue uwepo wa Northern TV ikiwasilishwa na Elisha Urasa, lakini pia Daniel Mafara, popote pale ulipo tunakushukuru sana kwa kuendelea kuitumikia ama kuishabikia Dream Online TV. Lakini Andrew Oscar pia tunatambua uwepo wako, alikadhalika Mina Said tunatambua uwepo wako, Wada Zajli tunatambua uwepo wako, lakini pia Waziri Mwingwa Mazige tunatambua uwepo wako, Msafiri Venansi tunatambua uwepo wako, Juma Bakari tunatambua uwepo wako, Boris Sop tunatambua pia uwepo wako, Girls tunatambua uwepo wako, lakini pia Nurdini Salom tunatambua uwepo wako, Shabani Bobe tunatambua uwepo wako, Masanja Masunga tunatambua uwepo wako, Musa Kiangilo pia tunatambua uwepo wako. Tunakushukuru sana. Wewe unasema kwamba Dream Online TV mbele mbele yao, yani ni fire. Tunakushukuru sana Musa Kiangio, lakini pia Paul Majaliwa tunatambua sana uwepo wako, huku pia uwepo wako Mairulixi tunauona, tunakushukuru sana pia. Tutambue uwepo wa Michael Mponeja popote pale ulipo, lakini pia Hamis Jumaa popote ulipo, Salum Lacha, Nasoro Ramadhani, Geoffrey Ngonyani, Zahori Rashidi tunatambua uwepo wako, Salvius Haule tunatambua uwepo wako, Baraka Ali Kaunda Baraka tunatambua uwepo wako, Elias Nyondo pia tunatambua uwepo wako, Queen Shamba tunatambua uwepo wako, Musa Kiangio tunatambua uwepo wako, lakini pia Barunaba Kenneth tunatambua uwepo wako, Fadhili Nzota, Shabani Ruhundo, Abiudi Tanditse tunatambua uwepo wako, Geoffrey Konyani tunatambua uwepo wako, Ali Chongwe pia tumekuona.
Na Jimmy Claude, tunatambua uwepo wako. Tupende tu kuwashukuru Salum Musa, Bahati, Sarafina, wote tunatambua uwepo wenu. Nikisema niwataje wote kwa kweli sitaweza kumaliza. Ana story nilokusogezea ndo hiyo hapo kutokea pale ndani ya Msimbazi, ikimhusisha nani? Ikimhusisha Bernard Morrison, kiungo mshambuliaji ambaye anaonekana kuja kuwa moto sana, ambapo basi kinachotakiwa pia ni kwenda kuona siku hii hapa ya leo yeye Bernard Morrison, tunajua kabisa katika siku ya leo pia kuna mechi itachezwa, basi tutapata kujua Bernard Morrison atafanya nini. Bana, wacha tu nikusogezee pia ratiba ya Simba Day siku hii hapa ya leo imekaa vipi. Wanakuambia kwamba saa 2 kamili asubuhi mageti yamefunguliwa tayari, lakini pia burudani itafuatia mechi ya Simba Under 20 versus Fountain Gate itafuatia kutoka katika burudani, lakini pia ikitoka mechi ya Under 20 ya vijana wa Simba itafuatiliwa kutambulishwa kwa wachezaji wa Simba Queens, lakini pia itaenda kupigwa mechi ya Simba Queens versus Mlandizi Queens. Mara baada ya hapo itakuja burudani kwa wasanii, na tunatambua kwamba kuna wasanii kadha wa kadha akiwemo Simba mwenyewe Diamond Platnumz, akina Marioo, Twanga Pepeta, wote wapo ndani. Lakini ikitoka burudani kwa wasanii itafuatiwa na tendo la kutambulishwa wachezaji wote ambao ni mali halali ya Simba Sport Club, na gurudumu hilo litaongozwa na Haji Sunday Manara. Lakini mara baada ya hapo itatolewa hotuba kutoka kwa mwenyekiti wa bodi ambaye anayehusika hapo ni Mohamed Dewji, yeye ndiye ndo mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ndani ya Simba Sport Club. Lakini mara baada ya hapo kitakachomaliziwa kifikapo saa 10 kamili za jioni itaenda kupigwa mechi Simba Sport Club akimkaribisha Vital O FC kutokea kule nchini Burundi. Ndo mechi ambayo inapigwa siku hii hapa ya leo. Tunajua wengi wanatamani basi kuweza kuona ni nini ambacho kitaendelea. Watu wametoa maoni yao, wanasema kwamba ratiba ya utopolo inatoka lini? Maana muogo mchungu ana perform matopeni. Lakini huyu hapa anasema alafu kesho mtoe na ratiba ya Azam. Lakini huyu hapa anasema kwamba ratiba haina muda. Huyu hapa anasema kwamba Wasafi imekuwa ya Simba. Lakini mwingine anasema kwamba tunaishia nao leo. Huyu hapa anasema, huyu anasema leo ni sikukuu leo. Mwingine anasema samani, eti mechi ya leo itaonyeshwa Wasafi TV, wacha tusubiri na tuone. Lakini huyu hapa anasema kwamba hakuna protocol kabisa kama ratiba ya kwa mama Kibonge pale Buza. Huyu hapa anasema kwamba mtaionyesha live, hilo ni swali. Lakini huyu hapa anasema kwamba hii ni ratiba au mwingine anasema kwamba nani kaandaa ratiba hii, mbona haijapangiliwa kisomi? Huyu hapa anasema eti Azam wamemleta Kiba, shida tupu. Huyu hapa anasema kuna mwenye swali. Mwingine anasema kwamba kimenuka. Huyu hapa anasema kwamba Simba umoja mwanzo mwisho. Huyu hapa anasema ratiba, huyu hapa anasema tumewapata vizuri. Huyu hapa anasema ratiba nzima sijaona kilipoandikwa chakula, mmefeli sana hapo. Lakini huyu hapa anasema fanyeni mechi saa 1 isee, mbona saa mnaboa sasa. Huyu hapa anasema kwamba tuliona watafumwa FC, yani Yanga bwana wanafanya kazi walizofanya babu zetu enzi hizo. Bana, hayo ni maoni ya baadhi ya watu ambao wametoa kuelekea siku ya Simba Day. Sio kuelekea, ni tayari imekwisha kutimia na tayari shamra shamra zimekwisha kuweza kuanza. Lakini pia nikukumbushe wewe ambaye upo karibu na Dar es Salaam, tiketi zinapatikana maeneo yafuatayo: Kibo Complex utapata tiketi, lakini Bunju B pia kuna tiketi, Kijitonyama TTCL tiketi zinapatikana, lakini pia Karume TFF tiketi zipo, Msimbazi Sport Club tiketi zipo, Ubungo Sheli, Kigamboni, Uwanja wa Taifa, Temeke, Mwembe Yanga, Kimara mwisho, Gongo la Mboto mwisho, Sinza Big Boni, Mbagala Da Live, Sugurudi, I mean Buguruni Sheli, lakini Pumu Mwenge, Ferry Mlimani City Mwenge, pamoja na Bunju B Kituoni, ndipo mahali ambapo tiketi zinapatikana. Wewe ambaye Unahitaji basi sogelea hapo. Simba Sport Club tayari wamekwisha kuanza ya kwao, ili tu usije ukakosa nafasi katika tukio la kihistoria, tukio kubwa kabisa ambalo linaenda kufanyika siku hii hapa ya leo. Cha msingi na cha muhimu fanya kujongea tu taratibu taratibu kunako viwanja vya Taifa, lakini pia viwanja vya Uhuru vitatumika kwa ajili ya siku hii hapa kubwa, na viwanja vya Uhuru vitakuwa na kiingilio cha shilingi 2,000 tu za Kitanzania. Niko si tu endelea kuwa karibu na sisi. Hii hapa ni Dream Online TV na mimi ni mwana michezo wako Sports Lady Rehema Hamis kutokea ndani ya Dream Online TV. Tukutane uwanja wa Taifa kunako siku ya Simba. Leo ndo siku yenyewe, mnatakiwa tu muenjoy wanasimba wote popote pale ambapo mpo, niwatakie siku njema iliyo njema kwenu. Kwa heri kwa sasa.